Tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika yote ambayo tunayoyafanya, katika matendo yote tunayoyafanya katika safari yetu hii, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, anasema ya kwamba irtahalat ad-dunya mudbiratan, hakika dunia huwa inakwenda inakupa mgongo. Dunia kawaida yake inakwenda inakupa mgongo, haiji inakusogelea. Namna siku zinakwenda ndivyo inavyozidi kukuacha, namna siku zinasogea mbele ndivyo jinsi dunia inazidi kukuacha ewe mwanadamu. Wartahalat al-akhiratu muqbilatan, na akhera namna siku zinakwenda ndivyo inakwenda inakusogelea, siku zinapokwenda inakwenda inakusogelea akhera hiyo. Walikulli wahidatin minha banun, na hakika kila kimoja katika hayo dunia na akhera, kila kimoja kina watu wake, kila kimoja kina watoto wake ambao wanakikimbia nyuma. Kuna wale ambao wanakimbia nyuma ya dunia, kuna wale ambao muda wao wote iko nyuma ya dunia, anakimbizana na dunia, na kuna wale ambao wanachukua muda wao katika kukimbizana na akhera, wanachukua muda wao kwenda nyuma ya akhera. Na ndio maana hapa Ali ibn Abi Talib akasema ya kwamba na kila kimoja katika haya dunia na akhera, kila kimoja kina watu wake na watoto wake ambao wanakifata nyuma yake. Kwa hiyo wewe kuwa na tahadhari katika hilo. Akaendelea akisema fakunu min abnai al-akhirah, kuwa katika watoto wa akhera, kuwa katika wale ambao wapo nyuma ya akhera. Wala takunu min abnai dunya, na wala usiwi katika watoto wa dunia. Wewe ukiwa mtoto wa dunia, wewe ni kukimbizana na dunia. Ndiyo hali ya Waislamu wa leo, ndiyo hali ambayo ipo leo kwa Waislamu wa leo. Watu wamejisahau, watu ni wageni wanapita hapa, lakini yale ambayo tumeyakuta kwa mwenyeji wetu yametuzubaza na kutupoteza. Yale ambayo tumeyakuta kwa mwenyeji wetu yametupeleka moja kwa moja na kusahau malengo yake Allah subhanahu wa ta'ala alipotukumbusha wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ali ibn Abi Talib anaendelea katika maneno yake akimalizia akisema fa inna al-yawma amalun wala hisabun, hakika leo katika uhai wa dunia, hivi wewe uko hapa duniani leo ni matendo bila hesabu. Ushahesabiwa katika matendo yako ambayo unayafanya? La, bado hujahesabiwa katika matendo yako. Kaika leo ni matendo bila ya nini? Bila ya hesabu. Akasema wa ghadan hisabun bila amal, na kesho huku akhera ni hisabu bila matendo. Hutorejea nyuma, hutomwambia Allah nipe dakika moja nikatende sasa matendo mazuri. Hapana, huko akhera ni hesabu bila matendo, hutopata fursa ya kuyafanya yale ambayo yatakayomridhisha Allah kwa siku hiyo, ili uweze kupata ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala.